Faida za matumizi ya mbegu ya parachichi. Imekuwa ni kawaida tukila parachichi mambegu yale tunakuwa tunayatupa tu bila kujua kwamba yana faida kubwa sana. Yaani kama tungeweza kujua tusingekula parachichi afu tukachukua ile mbegu tukaitumia katika matibabu au katika kuongeza virutubisho vya chakula. Sasa mbegu ya parachichi kwa nini nimeileta kwenu? Kwa sababu mbegu ya parachichi ina virutubisho 70% ya vile ambavyo vipo kwenye ile nyama ambayo huwa tunakula. Kwa hiyo kwa mfano kama umekula parachichi alafu ukatupa lile mbegu, yani kama hivi ulikuwa umepewa shilingi 100 ukatumia shilingi 30 alafu 70 ukaitupa jalalani. Ni vitu vya thamani, lakini kama haujui inakuwa huwezi kuelewa thamani yake, na nipo hapa kukuelewesha jinsi ambavyo unaweza ukanufaika na hiyo mbegu ya parachichi katika tiba, lakini pia katika swala zima la chakula. Sasa mbegu ya parachichi ina nini? Kama ambavyo hivyo parachichi yenyewe, mbegu ya parachichi imekuwa ikitumika kwa miaka mingi sana kwa ajili ya tiba, lakini pia kwa ajili ya chakula. Na wengine wamekuwa wakitumia kwa ajili ya kutengeneza wino, lakini sipo huko. Mbegu ya parachichi ina virutubisho vifuatavyo: vitamini K, vitamini B, vitamini C, madini ya folate, manganese, magnesium, potassium, madini kibao ambayo yote haya yanatumika kwa ajili ya kuimarisha miili yetu na kutusaidia kuweza kushughulika na magonjwa yetu mbalimbali. Sasa mimi kwa uzoefu wangu, lakini pia kulingana na tafiti ambazo zipo, nimegundua kwamba mbegu ya parachichi inaweza ikashughulika na magonjwa ambayo yapo katika mifumo miwili hasa hasa, na mitatu tuseme, lakini miwili kwa sehemu kubwa. Mfumo wenyewe ni mfumo wa chakula, yani ule mfumo wa chakula kuanzia huku kwenye kinywa, kwenye utumbo, kwenda mpaka huko chini, lakini pia mfumo wa mishipa ya damu pamoja na moyo wenyewe. Na kidogo pia mbegu ya parachichi inahusika sana na mfumo wa kinga ya mwili. Sasa nitakuelezea kidogo kidogo ili uweze kujua jinsi gani unaweza ukanufaika katika kila mfumo. Kwenye mfumo wa chakula, mbegu ya parachichi inaweza ikatibu magonjwa kama vidonda vya tumbo kabisa, inaweza ikatibu vidonda vya tumbo. Nadhani kama umeona post zangu za Facebook za siku za nyuma, ukisoma kule chini utaona kuna watu ambao wametumia alafu wakaja wakacomment pale kwamba jinsi gani ambavyo imewasaidia. Kwa hiyo pia na wewe inaweza ikakusaidia. Lakini pia matatizo yale ya kiungulia, tumbo kuvuruga, tumbo kujaa gesi, unakula tumbo linajaa tu bila wakati umekula tu kidogo, vitu kama hivyo, vyote hivyo ambavyo vinahusiana na mfumo wa chakula.